Haleluya, haleluya! Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunamshukuru Mungu sana. Leo ni tarehe 11 ya mwezi wa pili mwaka 2024. Ni siku ambayo kesho yake ndiyo tunaisubiri rufaa ambayo hukumu yake itakuwa kesho, ambayo ni Jumatatu. Wamesafiri watu kutoka sehemu mbalimbali, kutoka Kahama wamekuja hapa Mbeya washuhudie maajabu ya kesho. Watu wamesafiri kutoka Songea, kutoka Dar, yani kila mahali, kila mahali watu wametoka, wanakuja kushuhudia makubwa, na tunaamini kesho timbwili itakaloendelea, kwa sababu hawa jamaa wetu hawa jamaa walioshika kwenye mpini hawa jamaa wanauchezesha mpini na kuichezesha silaha wanavyotaka. Hawa jamaa hata tungekuwa wengi kiasi gani, kwa sababu kikosi kazi ni wengi, ni ulimwenguni kote wanafuatilia hili swala. Na ukiangalia kwa sisi ambao tunapitapita mitaani huko kwenye masoko, yaani kila mtu anaisubiri hiyo kesho kwa hamu, atasikia matokeo gani? Yaani wafanyabiashara wengi wamekuwa wakituuliza humo masokoni, walimu wamekuwa wakienda kumuona, madaktari wanakuwa wameenda kumuona, watu wenye viti sehemu mbalimbali katika sekta mbalimbali wanaenda kumuona Mbarikiwa Mwakipesile kule gerezani. Kwa hiyo wengi tunaisubiri kwa hamu kesho tarehe 12 ya mwezi wa pili mwaka 2024. Lakini mimi niseme tu kwamba hawa jamaa hata tungekuwa wengi kiasi gani, hawa jamaa ni miamba. We angalia lile sakata la bandari, yani watu waliandamana kila mahali, kila kwenye ubalozi watu walienda kuandamana kudai kwamba bandari hatutaki apewe mwekezaji. Lakini hawa jamaa wageuki, hawaogopi wingi wa watu, hawaogopi vitisho, kwa sababu hawa jamaa ni wafalme. Niseme tu kwamba sisi hawa jamaa hatuwezi kuwatisha. Ni kweli tumekuja wengi, kikosi kazi wamekuja na tuko wengi sana. Naamini kesho mahakamani tutakuwa wengi sana, ila hawa jamaa hatutawatisha kwa wingi, bali tutakuwepo tu tushuhudie maajabu, sababu hawa jamaa hawaogopi. Iwe Tanzania nzima tutakuwepo pale mahakamani Mbeya, pale mahakama kuu ya Mbeya pale, hata tuwe wengi kiasi gani, bado hawa jamaa hawa ni wafalme. Naposema mfalme ni kwamba mfalme yeye anaamini hawezi kutolewa madarakani wala hawezi kutoka madarakani mpaka anakufa. Kwa hiyo hawa jamaa hakuna tutakachowatisha, labda tu wao wenyewe wakijifikiria, wakiona kwamba hapana, ila hapa kwa hapa tumezidi, kwa hapa hata watu watatushangaa kila tutakakokuwa tukienda, wao wenyewe ndio wataamua. Lakini kwa mimi hiyo kesho nadhani watatupiga tu tarehe tu nyingine kwamba mje hukumu imeahirishwa, mje labda mwezi wa pili mwakani, au yani hawa jamaa niseme tu kwamba sisi hatuwezi kuwatisha na wala hatuwezi kuwafanya chochote, ila kifo kitawatisha, kifo kitawafanya chochote. Na niseme kwamba ndugu zangu, si ni wasafiri, ila sisi ni wapitaji kwenye nchi, kwenye hii dunia, si ni wapitaji. Bora tu tutende mema. Yaani watu wanasikitika hili swala la mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile amekaa kule gerezani, kazika tu mtoto kule, ana maumivu ya mtoto, ana maumivu mke anaumwa, ana maumivu pia mwenyewe anaugua, mkono unamsumbua, lakini majamaa yanajifanya kama yaoni. Lakini niseme tu kwamba mbele ya mtu mwovu hata ulie kiasi gani unajichosha tu, kwa sababu hawa jamaa mpaka wamefika kwenye hizo nafasi walizofikia, wengine wameua mama zao, wengine wameua ndugu zao kwa kutoa kafara mpaka anaipata hiyo nafasi. Kwa hiyo we mtu ambaye hata sio ndugu anaweza akakuumiza anavyotaka hata ulie, sababu mpaka mtu anamtoa mama yake kafara, anamtoa baba yake kafara, au anatoa mtoto kafara, huyo ujue chochote kitakachopita mbele yake hakitamtisha, na yeyote atakayetokea mbele yake hawezi kumtisha. Kwa hiyo tunaisubiri kwa hamu hiyo siku ya kesho tarehe 12, na yeyote unaisikiliza na kutazama klipu hii unakaribishwa sana kushuhudia maajabu. Mchungaji asiye na hatia kufungwa jela Kwa kosa la kutokusajili kanisa, kafungwa jela miaka 3 na siku 14, kiasi kwamba hata hakuna dhamana wala hakuna kifungo cha nje. Yaani ni zaidi ya jambazi, kwa sababu majambazi wengi wanafungwa tu kama ni kifungo, hapewi siku za mbele ili aweze kupewa dhamana na kifungo au cha nje, anaweza kupata tu namna ya uafadhali. Lakini aliyotendewa mchungaji ni zaidi ya jambazi. Kwa hiyo niseme wa jamaa hawa, sisi hatutawang'oa kwenye hizo nafasi, lakini kifo kitawang'oa. Sisi hatutawang'oa kwenye hivyo viti, lakini kifo kitawang'oa kwenye hivyo viti. Nikiwa namaliza niseme, pamoja na kwamba tunavaa na hizi, ukiangalia nguo niliyovaa hapa imeandikwa Free Mbarikiwa, kwamba watu wote tunapiga kelele kwamba hapana, mwachieni Mbarikiwa, mwachieni Mbarikiwa haja kosa lolote. Watu tumeanza kuprinti na nguo kama hizi, na ukiangalia huko nyuma yangu, sijui nitajionyesha huko nyuma yangu, unaona kuna maandishi kabisa, kuna maandishi nayo yameandikwa Free Mbarikiwa. Watu wote tunalia, mimi naongea kwa sababu kanisaidia. Nilikuwa mtu ambaye naumwa miguu kwa kamoto, lakini baada ya kumsikia mchungaji huyu, nilipokuja hapa kanisani nikashiriki ibada, leo hii nimepona na miaka kama 7 nikiwa mzima kabisa, na miaka 7, na nilikuwa ni mtu ambaye siwezi kujitegemea, lakini kupitia elimu za huyu mchungaji leo hii nina kazi zangu. Ndio maana mmeona mpaka unaniona mtandaoni, kwa sababu nafika huko kwa gharama zangu, na hata kwa quality hiyo unayoiona sio kwa sababu mtu amenituma amenifadhili, hapana. Ni elimu za mchungaji zimetusaidia, tunaweza kujimudu kimwili na kiroho. Kwa hiyo nimevaa nguo hii nikiwa naisubiri kwa hamu siku ya kesho tarehe 12 ya mwezi wa pili mwaka 2024, 2024, siku ya hukumu ya rufaa ya kesi ya Mbarikiwa Mwakipesile. Kesho nitawahi sana, nitakuwa lile eneo. Na tunajua yani kitakachotokea kesho kitakuwa kibaya kuliko kilichotokea huko nyuma. Tunaamini kesho itakuwa mbaya kuliko ilivyokuwa huko nyuma. Kwa hiyo kesho hatuendi, mimi siendi kesho nikiwa na matumaini ya kwamba tutarudi na mchungaji, ila naenda kesho nikiwa na matumaini ya kwamba tutakutana na baya zaidi. Lakini sisi baya lolote haliwezi likatutisha, sisi tunaendelea. Si umeona tangu mchungaji aweko gerezani ndo tumezidi kuhubiri, watu wanaokoka, wengine wanatoka Zanzibar wanakuja kanisani hapa. Kuna wageni tumepokea wameokoka kutoka Zanzibar. Kwa hiyo hakuna kilichopungua. Ni kweli mchungaji yuko kule gerezani, lakini sisi ni kweli mioyo inaumia, mioyo inaumia, lakini sisi tunaendelea kuhubiri, watu wanaokoka, wanavutiwa na maisha yetu. Ila naongea maneno haya nina maana kwamba hata kama hiyo kesho tarehe 12 mchungaji hataachiwa, bado sisi tutaendelea kuvaa nguo hizi na bado tutaendelea kuhubiri, watu wataokoka, na bado tutaendelea kusema kwamba mchungaji ameonewa. Tutaendelea kuongezeka na kuwa wengi. Ukiangalia kama hizo video ninazorusha hapo inaonyesha kanisani tumejaa, tuko wengi. Yaani hapo wageni wanazidi kuokoka na tutazidi kuwa wengi. Yaani hata mchungaji msipomwachia bado hatutapungua, hatutarudi nyuma. Tutazidi kuokoa wengine, tutazidi kuhubiria wengine, na tutakuwa wengi wengi watakaoona maana kuvaa nguo hizi. Tutaendelea kuvaa kwamba Free Mbarikiwa, sababu hana kosa. Ni kuage kwa kusema kwamba kesho tumejipanga kupigwa tarehe na kukutana na mabaya zaidi kuliko yaliyotokea. Neema ya Mungu iwe pamoja nasi. Tuonane hiyo kesho katika Mahakama Kuu pale Mbeya, Mahakama Kuu ya Tanzania. Amen.